Twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi, twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi, twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi, twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi, twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi, twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Twende baba. Ona wa baba wa leo hawajali, wafanana na dunia hii, kwa nini? Naona wa mama nao hawajali, wafanana na hao wengine, kwa nini? Vijana wa leo hata wasichana wafanana na dunia hii, kwa nini? Twende baba.
Asifiwe.
Nzambe na biso akumisama.
Bwana Yesu asifiwe.
Nzambe na biso akumisama.
Tunashukuru Mungu ambaye alitupatia neema kubwa
Totondi Nzambe mpo na ngolu oyo makasi apesi biso
ya kuweza kukutana katika siku ya leo ya siku ya Sabato.
ya kosangana na biso na mokolo ya lelo na Sabata.
Ametulindia uhai,
Abateli bomoi na biso
pia ametuongoza hatua kwa hatua mpaka hapa.
mpe atambolisi biso matambe na matambe na kokoma awa.
Ile yote hakuna shughuli ya mwanadamu ambayo iliingilia kati, ni jambo la Mwenyezi Mungu tu.
Yango nyonso ezalaki mpona bomoto te, kasi eza mpona ye.
Tumshukuru kwa kuwa ameshughulikia hivyo,
Totonda ye makasi pamba te ye asaleli biso bongo,
jina lake libarikiwe sana.
kombo na ye ekumisama.
Tunataka kujifunza neno la Mungu,
Tolingi toyekola liloba na Nzambe,
lakini kwa kuwa mkutano mkubwa wengi hatufahamiani.
pamba te ezali mayangani monene oyo toyebani biso nyonso toyebani te.
Kwa majina ni Patrice Habimana.
Kombo na ye Patrice, nga mpe nabiangami na kombo ya Mokili Felicien.
Tunataka tuzungumzie kile ambacho Kristo ulitufanyia
Tolingi toyekola maloba oyo ezali koloba ete oyo boklisto esalelaki biso,
au kile ambacho Kristo ulituletea,
oyo boklisto ememelaki mpo na biso.
na tutaomba kabla tujaingia katika fundisho.
Tokobondela avant ya kokoba liboso.
Baba Mtakatifu, unaishi mahali pa kuinuka,
Mosantu oyo ofandaka esika oyo eleki likolo,
tunakushukuru kwa kuwa tumeona upendo wako Bwana.
totondi yo pamba te tomoni bolingo na yo,
Wewe ndiye umetulinda uhai katika siku ambazo tumeishi zote.
yo nde obateli bomoi na biso na mikolo tolekisi,
Wewe ndiye ulituita kwa neno lako kupitia Roho Mtakatifu.
yo nde obiangaki biso na Molimo na yo Mosantu.
Mpaka sasa wewe ndiye unashughulikia ili tuweze kupata wokovu.
Ti mokolo ya lelo yo nde ozali kobatela biso mpo tozwa lobiko.
Mema ni mengi ulitendea, tunakushukuru kwa yote. Ubarikiwe sana Mwenyezi Mungu.
Bolamu ezali mingi osalelaki biso, okumisama.
Sisi ni mbele zako kwa muda huu,
Biso tozali liboso na yo na ngonga oyo,
tunahitaji kusikia sauti yako,
tosengi yo koyoka mongongo na yo,
tunahitaji kutembea katika mapenzi yako,
tosengeli kotambola kati ya bolingo na yo,
tunahitaji kupokea kile ambacho umetuletea katika mwana wako.
tosengi yo mpona koyoka oyo osalelaki biso na mwana na yo.
Tunahitaji siku moja tuweze kuona unaporudi mara ya pili.
Tozali na posa mokolo moko tomona yo ntango na koya na yo,
Tutakapoona tumenyakuliwa pamoja nawe, tutakushukuru Mwenyezi Mungu.
ntango tokokoma elongo na yo tokokumisa nkombo na yo.
Uwe mwalimu wetu basi, wenye kuwa na udhaifu katika mwili watie nguvu,
Ozala molakisi na biso, baoyo baza na botau kati na nzoto na bango tia bango makasi,
wenye wamekuja na kiu ya neno lako washibishe Bwana,
baoyo baye na posa ya koyoka liloba na yo tondisa bango,
wenye bado wangali njiani waongoze,
baoyo baza na nzela otambolisa bango,
turudi tumejengwa nawe, tutakushukuru Mwenyezi Mungu.
tozonga na liloba na yo tokokumisa yo.
Ukristo ni mradi wako, si mradi wa mwanadamu.
Bokristo ezali mwango na yo ya moto te,
Wewe mwenyewe basi uingilie kati, utueleweshe umuhimu wake,
yo moko okota na kati omonisa mwango ya na yo,
tutembee katika maagizo yako.
osalela biso na elaka na yo,
Tutakapovuna matunda ya Ukristo utakushukuru Mwenyezi Mungu.
ntango tokozwa mbuma tokokumisa nkombo na yo.
Tunaomba yote katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Tobondeli yango na nkombo na Yesu Kristo, amen.
Amen.
Anasema kwamba
Makomi masantu ezali koloba boye:
historia ya mwanadamu kwenye tokeaka aliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Lisapo ya moto ntango akelamaki na Nzambe.
Mtu akutokea nafasi nyingine katika mawazo ya Mungu,
Moto autaki esika mosusu te pamba te ya Nzambe ye moko.
mikono yake ndiye ilimfanya.
Maboko ya Nzambe yango moko nde esalaki ye.
Hata kama tumejaa dunia tukiwa wengi, mamilioni na mamilioni,
Atako tozali awa na mokili bato ebele mingi koleka,
sura tofauti, rangi tofauti,
elongi mpe bomoto oyo toza na yango,
weusi kwa kimanjano, wazungu wale wekundu na wengine wa sura mbalimbali.
Bato mobeso na bato ya mwindo, elongi oyo nyonso toza na yango,
Maandiko yanasema kwamba sote tulitoka katika mkono wa Mwenyezi Mungu.
Makomi ezali kolobela biso ete biso nyonso toutaki epai ya Nzambe.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
Mokanda na Misala na Bantoma,
sura ile ya itakuwa ni ya 17
mokapo na ye ya 17,
fungu la 26
molongo na ye ya 26,
imeandikwa hivi:
ekomami kaka boye.
naye alifanya kila taifa la watu kuwa wa damu moja.
Eko ni Actes des Apôtres 16 combien?
17:26.
17 26. Awa na Lingala balobi boye:
Naye alifanya kila taifa la watu kuwa wa damu moja,
Na nkoko moko abotisi mabota nyonso na bato
wakae juu ya uso wa dunia yote.
bafanda na mikili nyonso na se.
Akaandika nyakati ambazo aliwaamuru tangu zamani
Aponeli bango bilaka mpe atieli bango ndelo na bifando na bango.
na mipaka na makao yao. Lakini nataka tujaze ile frase ya mwanzo ambayo inasema alifanya kila taifa la watu kuwa wa damu moja.
Asalaki bato nyonso ya mikili nyonso bazala na makila moko.
Hata tunakaa katika dunia kwenye uso wake tukiwa wengi,
Ata tozali kofanda awa na mokili lokola bato mingi,
mweusi akigonjwa anakosa damu, mzungu anaweza muongezea damu.
soki noir abeli, mundele akoki kobakisela ye makila.
Mzungu akikosa damu wakati anapohitaji, mweusi anaweza kumuongezea damu, itawezekana.
Soki moyindo abeli, moto noir akoki kobakisela ye makila.
Kama mumbuti anakosa damu akigonjwa, mtusi au mhutu au mtu akikosa damu, mumbuti atamuongezea damu na itawezekana.
Soki pygmée abeli, soki motusi abeli, ata moto mosusu, moto ndeko na ye akoki kobakisela ye makila.
Mtanzania, Mkenya, Mganda, Mnyarwanda, Mkongomani, Mrundi akikosa damu yote ile miongoni mwa hao wote wanaweza kuongezeana damu, itawezekana.
Soki Rwanda abeli, Tanzania abeli, moto nyonso akoki kopesa ye makila.
Kwa nini? Ni kwa kuwa sote
Mpona nini? Ezali te bato nyonso
chipukizi yetu au mwanzo wetu ni kwa mtu mmoja lake Adamu.
Mitore na yo oyo toza na yango eutaki mpona Adama.
Ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza sura 16.
Ezali mokanda ya Ebandeli mokapo ya liboso molongo na ye ya 26.
Hapo tunasoma kwamba Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu,
Awa nde tozali kotanga koloba ete Nzambe asalaki moto na elilingi na ye,
mwenye sura yetu,
Tozala na elilingi na ye,
na watawale juu ya samaki na bahari na juu ya ndege za hewa
mpo bakamba bandeke mpe mbisi na mai,
na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima
mpe na likolo ya ngombe mpe na mokili mobimba,
na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi.
mpe na banyama nyonso oyo batambolaka na mokili.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Nzambe asalaki moto na elilingi na ye moko,
kwa mfano wa Mungu akamuumba,
na elilingi na ye azalisaki moto,
mume na mke akawaumba.
Mobali na mwasi azalisaki bango.
Kiumbe hiki kilikuwa ni kiumbe kitakatifu mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Ekelamo oyo ezalaki esantu ntango ebimaki na maboko ya Nzambe.
Vitabu vinasema kwamba alipomtazama na maumbile yake yote, asema alipendezwa navyo.
Makomi masantu ezali koloba ete ntango autaki na maboko ya Nzambe, Nzambe asepelaki na ye.
Kuwaza kwake, miradi yake, kusema, kutenda, vilikuwa vilingana na mapenzi ya muumbaji wake.
Kokanisa na ye, mwango na ye esalamaki mpona bolingo na Nzambe.
Ilikuwaje sasa mwanadamu aweze kuharibika?
Ezalaki ndenge nini mpo moto akoma moto mabe?
Mtu ambaye alikuwa anawaza kama Mungu, anatenda kama Mungu,
Moto oyo azalaki kokanisa lokola Nzambe, oyo azalaki kosala lokola ye mo Nzambe,
na miradi projet zake zinampendeza Mwenyezi Mungu.
mpe mwango na Nzambe ezalaki kosepelisa ye.
Kitabu kinasema kwamba
Makomi ezali kolobela biso,
walipewa amri ya kutii,
bazwaki mobeko ya kotosa ye.
ili wasibaki katika mipaka ile amri,
Ntango bakokoba na mobeko wana,
wasipate kuharibika kwa ajili ya dhambi.
babunga te mpo na masumu.
Lakini haikuwezekana, hawakushikamana na agizo na sheria ya Mwenyezi Mungu,
Kasi batambolaki te kati ya bolingo ya Nzambe.
na ndiyo maana mtu aliharibika,
Nde kaka moto akomaki moto mabe,
akapoteza vipawa, akapoteza urembo ambao alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu na wema wote,
abungisaki bonzenga na ye, abungisaki oyo nyonso apesamaki na Nzambe,
akapoteza sura ya kufanana na Mwenyezi Mungu.
abungisaki elongi ya kozala lokola Nzambe.
Lakini kwa kuwa Mungu ni mwema,
Pamba te Nzambe azali Nzambe ya mawa.
alikuwa amepanga dawa ambayo atatumana duniani iweze kumwokoa.
Abongisaki oyo akotinda ye wana mokili mpo abikisa moto.
Ni katika mradi wake tu mwenyewe.
Ezali kaka na bolingo na ye kaka yo moko.
Alifanya baraza na mtoto na mwana wake Yesu Kristo,
Asalaki likita na ye elongo na mwana na ye Yesu Kristo.
akafanya baraza na malaika,
Asalaki yango elongo na bango.
wakajifunza namna tuweze kukomboa mwanadamu ambaye ataweza kuharibishwa na dhambi, ili wamrudishe tena katika mipaka ya utakatifu.
Bakanisaki ndenge ya kobikisa moto mpo bazongisa ye na nzela ya bosantu.
Wapendwa, nataka tujifunze tuone hiyo dawa ambayo ilikuja katika project ya Mwenyezi Mungu.
Bandeko balingami, tolingi toyekola projet oyo esalamaki mpo na Nzambe.
Ukristo ilituletea nini?
Bokristo epesaki biso nini?
Umuhimu gani wa kupokea Ukristo ndani ya nafsi zetu?
Litomba nini ya koyamba bokristo kati na bomoto na biso?
Kwa kuwa kama umetambua uzuri wa kitu,
Soki oyebi bolamu ya eloko,
iko vigumu wewe ukipokea.
ezali makasi koyamba yango.
Lakini sisi ni vyepesi kusikia umuhimu wa Ukristo.
Pamba te ezali botau koyeba moto ya bokristo.
Sababu gani?
Mpo na nini?
Kwa kuwa tumegonjwa, tumeharibika.
Pamba te biso tobeli, tobungi.
Kitabu cha Isaya kinasema kwa sura ile ya kwanza,
Mokanda na Isaya, mokanda na Isaya mokapo ya liboso, molongo ya 6,
nafikiri fungu la 6, dhambi imetupondaponda kiasi kwamba haikutuachia nafasi.
masumu ebeti biso lokola etikali biso esika te.
Imeandikwa kwamba tangu nyayo za mguu
Ekomami boye: longwa na matambe na lokolo kino motu,
hadi kichwani hakuna nafasi yenyewe tumebaki kukiwa ni kuzima.
nguya malamu ezali te.
Itakuwa ni Isaya sura ya kwanza fungu la 6. Mahali imeandikwa hivi wapendwa,
Ekomami awa boye:
toka kisingino cha mguu hata kichwa hapana uzima ndani yake.
longwa na litambe na lokolo kino mutu, nguya malamu ezali te.
Tangia kisingino hapa chini ya mguu mpaka kwenye kichwa
Banda na litambe ti mutu,
hakuna kwenyewe unaweza kusema ni kuzima,
esika ya malamu ezali nano te,
lakini ni kuumia tu
pamba te ezali koyoka mawa.
na alama za mapigo
Ezali bilembo ya bolozi mpe pota ya kobeba.
na vidonda vya kuoza, wala havikusongwa songwa, wala havikulainishwa na mafuta.
Ekamolami te mpe ekangami na mafuta te.
Hii ni mfano, ni alama za kwamba tumeharibika zaidi
Oyo ezali ndakisa ya kolakisa ete biso tobeli.
kiasi kwamba hakuna sehemu ya mwili ya nafsi yetu yenye kusema kwamba hii dhambi haikuigusaka, hakuna.
Esika ya malamu kati na nzoto na biso ezali te ya koloba ete biso tozali na bomoto na biso.
Hata na kuwaza kwetu ni kubaya.
Mpe kokanisa na biso ezali ya mabe.
Kitabu cha Marko sura ile ya 7:21,
Mokanda na Malako, mokapo na ye ya 7, molongo na ye ya combien?
ni 21,
Chapitre verset 21,
penye wanasema kwamba tumeharibika kiasi kwamba na mawazo yetu yameharibika sana.
balobi ete tobebi, kasi na makanisi na biso ezali kobeba makasi mpenza.
Nataka tuone sura yetu vipi tunafanana leo,
Tolingi totala elongi na biso ndenge ezali,
ili tusikie kwamba tunahitaji mradi au dawa ambao Mungu ameandaa kwa ajili ya kutuokoa.
Po ete toyeba soki tokoluka mwango nini oyo Nzambe asengeli mpo na biso.
Isaya ametuambia kwamba tangu nywele za mguu mpaka kichwani tumegonjwa,
Isaya alobi ete banda na matambe na matambe ti mutu nzoto mobimba ebeli.
Ya kwamba tunafanana na vidonda vyenyewe vimeoza vinanuka, hakuna hata mafuta yenyewe ilifikia.
Biso tozali lokola bapota oyo ekamolami na mafuta te.
Sasa Marko anataka tueleza ni magonjwa gani tunagonjwa ndani ya nafsi zetu sababu ya dhambi.
Malako alingi ayebisa malali oyo tobeli kati na nzoto na biso.
Marko 7:21 inasema hivi:
7:21 elobami boye:
kwa maana ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya,
po ete na kati mpenza kati na motema na moto makanisi mabe,
uasherati, wizi, uuaji, uzini, tamaa, maovu, hila, jeuri, macho mabaya, matukano, kiburi, upumbavu.
ekobo, moyibi, koboma, pite, bilulela, mabe, kokosa, mobulu, miso mabe, kotuka, lolendo, zoba.
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani,
Makambo mabe oyo nyonso makobimaka na kati,
yanafanyiza mtu mchafu.
makopesaka moto akoma mbindo.
Hii ni list na vingine vile ambavyo huyu ni Marko yeye alizungumza, ni Yesu alizungumza hivi kwa Marko.
Yesu Kristo ye nde ayebisaki makambo oyo na Malako.
Marko aliandika tu haya kwa ajili ya magonjwa ya wanadamu.
Malako akomaki makambo oyo mpona kobela ya moto.
Hakuna mtu duniani kuanzia kwa president mpaka mkaaji wa mwanzo,
Banda na président ti moto oyo ya se,
dunia nzima, kuanzia Amerika mpaka Afrika,
mokili mobimba kobanda na Amerike ti awa,
kila mkazi duniani amegonjwa haya magonjwa.
mofandi nyonso abeli malali oyo.
Ndiyo maana Isaya kwa kutuangalia kaona kwamba tumeoza, tumekuwa tumekufa.
Ntango Yesu Kristo atalaki biso, amonaki kobeba na biso, tobeli pamba tozali kokóma na kufa.
Lakini kwa kuwa Mungu ni mwema,
Pamba te Nzambe azali Nzambe ya bolingo, atikaki biso na ntango oyo te.
hakutuacha katika hali hii mbaya, akamtoa mwana wake wa pekee azaliwe kama wanadamu kawaida,
Apesaki mwana ye likinda, abotama lokola bato, abika elongo na bato, akotisa kati na bango eloko
aishi pamoja na wanadamu, awaingize ndani kitu ambacho kitasababisha kitaweza kuwatunza moja kwa moja moja kwa moja mpaka warudishiwe tena sura yao ya zamani.
oyo ekosala ete abikisa bango mpo motu akoma na elilingi oyo abotamaki na yango.
Ni mpango ambao Mungu mwenyewe alipanga.
Ezali mwango ya Nzambe moko.
Alijua kwamba Yesu katika nature yake, nafsi yake, akikuwa duniani pamoja na neno lake Mungu, watu wakimwamini watapona.
Ayebaki ete Yesu Kristo ye moko elongo na Nzambe, soki akoti awa na mokili akobikisa moto.
Wewe ni mwizi, kuna dawa.
Yo ozali moyibi, ezali kisi.
Uko mzinifu, kuna dawa.
Ozali moto na ekobo, ezali kisi.
Unasumbuka na uasherati, kuna dawa.
Ozali moto na ekobo, kisi ezali.
Wewe ni muuaji, kuna dawa.
Yo ozali mobomi, kisi ezali.
Uko mwasherati, uko mlozi, kuna dawa.
Yo ozali molozi, kisi ezali.
Umeshindwa sababu ya kiburi chako kushindwa na kushinda,
Yo olongi te mpo na lolendo na yo, kisi ezali.
kuna dawa. Kuna ukabila, una ugonjwa wa ukabila,
Bokoni ya bato ebeli yo mpo na yo.
unasikia hauwezi kupenda mtu fulani kwa sababu ya kabila yako.
Yo ozali kolinga moto pamba te azali moto ya ekolo na yo te.
Ukigonjwa kuna nini kuongezea damu,
Soki obeli akoki kopesa yo makila.
lakini sio mchukia sababu ya lugha yake, sababu ya sura yake, kuna dawa.
Yo ozali koyina ye pamba te mpo na lokota na ye, mpo na elongi na ye, kisi ezali.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza
Mokanda na Yohane mokapo ya liboso,
fungu la 11 na 12
molongo ya 11,
imeandikwa yafuatayo, wapendwa:
ekomami boye:
alikuja kwake nao watu hawakumpokea.
Aye epai na biloko na bato na ye, bayambaki ye te.
12.
Verset 12.
Lakini wote ambao walimpokea
Kasi epai na baoyo bayambaki ye,
aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu,
apesaki bango bokonzi ya kozala bana
ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
na baoyo bandimaki nkombo na ye, babotamaki na makila soko na mposa na nzoto te, soko na mposa na motu te, kasi mpo na Nzambe ye moko.
wala si kwa mapenzi ya mtu, lakini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nzambe na biso akumisama.
Wanatuambia kwamba kuna yule aliyekuja
Balobeli biso boye: azali moto oyo ayaki awa, Yesu bobele mwana Nzambe.
ni Yesu mwana wa Mungu. Alipoingia duniani alikuwa amefanana na watu kawaida tu, lakini siku wenyewe walimwangalia wakapendezwa na neno lake, wakaamini aliyozungumza, wakafurahia kuishi pamoja naye.
Ntango ayaki awa na mokili, azalaki lokola bato, Baoyo batalaki ye, basepelaki na liloba na ye, mpe bandimaki oyo azalaki koloba, mpe basepelaki kofanda na ye.
Asema kuna kitu aliwapa, na ndiyo dawa.
Ezali na eloko oyo apesaki bango, yango nde ezali kisi.
Akawapa, akawawezesha,
Asalaki mpo bakoma, bazala na nguya, bakoma lokola babiangama, bazala bato na bana Nzambe.
akawapa uwezo wa kugeuka, wa kuitwa, wa kuwa wana wa Mungu. Wote waliokubali akae pamoja nao, aingie ndani mwao,
Oyo andimaki afanda elongo na bango mpe akota kati na bango, apetolaki bango.
aliwasafisha wapendwa. Yaani jina lake ni Yesu Kristo.
Kombo na Yesu Kristo.
Kwa kuwa wanaposema Ukristo ni jina yenyewe alikuonekana avant Yesu aishi.
Soki balobi bokristo, ezali kombo oyo eyokanaki pamba te Yesu ntango amonanaki te.
Ukristo, Kristo, yaani mpakaliwa
Kristo, moto oyo abiangamaki,
alikuwa ametabiriwa kwamba atakuyeka duniani,
esakolamaki ete akoya na mokili.
alafu wenyewe watakuishi pamoja nao, wenyewe watamkubali, wataitwa Wakristo, kwa kuwa Ukristo yenyewe ni mwao, ile ule uwezo wa kuwa mwana wa Mungu,
Baoyo bakofanda elongo na ye, baoyo bakondima ye, bakobiangama bakristo, pamba te bokristo azali kati na bango. Nguya wana ya kozala bana ya Nzambe,
uwezo wa kusurmonter, wa kuvaincre, wa kuweza kushinda yale maovu yote yenyewe imetuozesha.
oyo ya kolonga masumu nyonso,
Yesu kuna vitu alituletea wapendwa,
ezali makambo oyo Yesu asalelaki biso.
ambavyo katika dunia hakuna shule yenyewe inaweza kuweza kuviingiza.
Oyo awa na mokili, kelasi ekoki kolakisa yango te.
Hapo tu mpaka maîtrise, professeur, professeur degré gani, hautapata kile kitu.
Ata okotanga biteyelo ya ndenge nini, okozwa makambo oyo te.
Hata ukiwa mtu muungwana namna gani katika jamaa yako, kuna vitu hauwezi pata kama upokee Ukristo.
Ata okozala moto ya bonzenga ya ndenge nini kati na libota na yo, okozwa makambo oyo te.
Ni vitu gani?
Makambo nini?
Vitu vingi, lakini vile vichache.
Ezali makambo oyo mingi, kasi akolobela moke.
Nilipokuwa nikitafakari, nimesoma kitu kinaitwa upendo.
Ntango azalaki kokanisa, atangaki bolingo.
Kama kuna mtu aliyekuwa na upendo wa kwanza ambaye yeye kuwa nao ni Yesu Kristo.
Soki moto moko kati awa na mokili azalaki na bolingo koleka, ezalaki kaka Yesu Kristo ye moko.
Imeandikwa kwamba
Ekomami kaka boye.
kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 4 fungu la 8
Mokanda ya Yohane ya liboso 4 molongo na ya 8 ti molongo ya 10,
mpaka fungu la 10, wanasema kwamba kutupenda sisi alitupenda na hakuna kitu, hakuna komanda tumefanya kwake.
balobi ete alingaki biso pamba te biso tosalelaki ye eloko te.
Tulikuwa watu wabaya, hakuna sababu za kufanya tuvutie,
Tozalaki bato mabe. Ezalaki na eloko moko oyo ekoki kobenga Yesu.
na alituona kwamba tutamsaliti atakapokuja,
Amonaki biso tokofunda ye.
akatambua kwamba atauawa na wenyewe nyumba na mwapenda,
Ayebaki ete akokufa mpona bato baoyo akelaki bango bakobeta ye mpe bakoboma ye.
lakini ile yote haikumfanya ajizuie kushuka duniani.
Kasi nyonso esalaki ete aya na mokili.
Imeandikwa kitabu cha sura ya kwanza ile fungu la 8 Yohana wa kwanza,
Yohane ya liboso 4 molongo na ye ya 8, balobi kaka boye balingami:
wanasema hivi wapendwa, ukianzia 8, yeye asiyependa hakujua Mungu, kwa maana Mungu ni mapendo.
ye oyo alingaka te ayebi Nzambe te.
Kwa hiyo mapendo ya Mungu yameonekana kwetu kwa kuwa Mungu amemtuma
Bolingo na Nzambe emonaneli biso ete Nzambe atindaki mwana ye
mwana wake wa pekee katika ulimwengu ili tupate uzima kwa yeye.
na likinda kati na mokili ete tobika na bomoi na ye.
Haya ndiyo mapendo.
Oyo nde bolingo.
Si kwamba sisi tulipenda Mungu,
Ezali te biso tolingaki Nzambe,
lakini kwamba yeye alitupenda sisi, akatoa mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
ye nde alingaki biso azala moto ya koyanganisa biso na ye.
Upendo ilimsukuma aje akatufie,
Bolingo oyo esalaki ye aya kokufela biso,
watu wamtukane asimuone,
bato batuka ye amona yango te, bato babwakela ye pisoli,
wamtembee asimuone, wamguse kumwili asisirike, asiwachukie,
asimba nzoto na ye kasi asilika te.
anawachekea tu, sura yake isibadilike.
Asekelaki bango, elongi na ye elongolamaki te.
Ule tunamhitaji siku ya leo wapendwa.
Moto wana toza na posa na ye lelo.
Tunahitaji katika ulimwengu ambao umeoza, ambao chuki imekuja karibu mataifa na mataifa.
Moto ya ndenge wana tozali na posa na ye na mabota Nyonso ezali kobela.
Jamaa nyingi ambazo wanachukiana wakitolewa pamoja au majirani wanahitaji ile dawa, ule mtu kama ule wapendwa.
Mabota mingi oyo lelo ezali koyokana te ezali na posa ya moto wana lokola kisi.
Upendo ni kitu ambacho kilipata kutoka kwa Yesu mwenyewe.
Bolingo ezali eloko oyo eutaki epai ya Yesu ye moko.
Kitabu kimoja kinaitwa Vous recevrez puissance, yaani mtapewa nguvu.
Mokanda moko ebiangami Bokoyamba Molimo Mosantu,
Kwenye ukurasa wa 76 paragrafu ya pili
page 76, paragraphe ya 2, balobi boye:
wanasema upendo ni mmea ambao asili yake ni mbinguni.
bolingo ezali nzete oyo ebimaki na lola.
L'amour est une plante d'origine céleste. Ilitoka mbinguni. Ile upendo ni mmea ambao duniani haikuweka duniani,
Bolingo ezali ebimelo ya likolo oyo eutaki na mokili te, ekitaki kouta na lola mpe eyaki epai na biso.
ikatoka mbinguni na inatukuia sisi. Si nous désirons que le fruit dans nos cœurs, tukitaka iweze kuweza kutoa matunda, ipate maua na itoe matunda ndani ya mioyo yetu,
Soki tolingi nzete oyo, mbuma oyo ekola kati na mitema na biso, ebota mbuma, topusana epai ya Yesu, tolinga akota kati na mitema na biso, tozala mikolo nyonso penepene na ye.
tumkaribie Yesu wapendwa, tumkubali aingie katika moyo wetu, tukue kila mara pamoja naye. Upendo ambao tulishindwa kufikia
Bolingo oyo toza na yango te
kwenye tulikuwa chuki,
esika ezalaki na boyini,
upendo ikameza ile chuki, ipanguze, ikapata.
bolingo oyo ekolonga makambo wana.
Wanasema nous devons la cultiver quotidiennement, kila siku inatubidi tuweze kupalilia ile upendo kila siku, kila siku.
Balobi boye: mikolo nyonso tosengeli kozala na bolingo wana, kobatela yango mpenza.
Wanasema la douceur, la bonté, la patience, la résistance à la provocation, supporter toutes choses, endurer toutes choses, voilà le fruit qui pousse l'arbre précieux de l'amour.
Balobi boye:
Ha, ukikubali upendo uote katika moyo wako,
soki yo olingi bolingo oyo ebota mbuma kati na yo, pamba te ezali nzete, pamba te ezali mbuma,
kwa kuwa ni mti, kwa kuwa ni mbegu, asema kuna matunda yenyewe watavuna kwako.
ezali na mbuma oyo bato bakobuka kati na yo.
Wanasema douceur ni upole,
Balobi mawa, kozala moto ya mawa.
upole, yani utakuwa hata wakikugonga, wakikujeruhi, wakikutukana, wakikufanya vibaya, wakikugusa kumwili, kwa kuwa uko na upendo ndani ya moyo, watakuvuna kwa kitu tunaita douceur,
Soki moto asaleli yo mabe, ayini yo,
upole.
asaleli yo mabe, yo okozala moto ya mawa, ya komikitisa.
Hivyo sasa alikuwa na yeye ndio alileta mbegu.
Nde bongo Yesu azalaki, ye nde moto ya mbuma oyo.
Sisi kwa sisi nje ya Yesu ni umenigusa bila kugusa,
Libanda ya Yesu Kristo, soki moto azwi yo, yo moko yo mpe okozongisela ye.
unanitukana bila kutukana.
Soki moto atuki yo, yo mpe okotuka ye.
Nje ya Yesu unaniua bila kuuia. Nje ya Yesu,
Libanda ya Yesu, soki ndeko abomi ndeko na yo, yo mpe okoboma ye.
nje ya Yesu unaniiba na kushika ni kifo,
Libanda ya Yesu, soki moto ayibi yo, ozwi ye, okoboma ye.
ni prison.
Ezali ekundelo.
Nilipe kama umeninyang'anya ni kulipa.
Soki moto apesi yo te, yo mpe okopesa ye te.
Lakini kwa Yesu ukimpokea anaingia ndani ya moyo, atakupa uwezo wa kuvumilia katika maprovocation.
Pamba te epai ya Yesu, soki oyambi mpe akoti yo kati na motema, akopesa yo makasi.
Umechokozwa, unavumilia.
Okozala moto ya koyoka, ya kozala na makasi. Soki moto azwi yo, yo mpe okozwa ye te.
Atakupatia uwezo wa kuwa na kitu kinaitwa bonte, wema.
Akopesa yo makasi ya kozala moto ya mawa.
Wema inaonekana ni tunda linaloonekana wakati umechokozwa.
Mawa emonanaka ntango moto asaleli yo mabe.
Mtu mwenyewe alichokozwa,
Soki moto basaleli ye mabe nano te,
utafikiri kwamba ni mwema na haiko mwema.
okokanisa ye azali moto malamu.
Utaishi leo mnyumba au mjao ni voisin, utafikiri kwamba na kumbe si mwema.
Okofanda ye na ndako, akozala mopaya, kasi ye azali moto na mawa te.
Lakini hebu uvunje kitu chake,
Kasi salela ye makambo moko ya mabe,
hebu mfanye hapo,
yo moko onyatela ye.
hebu ulinde kitu yenyewe alikuwa anafika mlipo, usimlipe.
Ozalaki opesa ye oyo ezalaki lifuta na yo te.
Unapomgusa reaction itaonyesha baadaye,
Soki ozwi ye, okomona makambo oyo akosalela ye te.
naye mwenyewe ulipotambua kwamba kumbe mimi siko mwema.
Kasi ye moko akoyeba ete ye azalaki moto na mawa te.
Ni wangapi wanaokataa hata kanisani sababu Walituteta katika kanisa Jumapili.
Bato boni bazali koyinana ntango kati na losambo bazali kotuka bango.
Alisema siwezi kuvumilia
Alobaki ngai nakoki koyoka ye te, pamba te kati na yo ozali moto na bolingo te, ozali na mawa te.
kwa kuwa ndani mwako hamuna wema, hamuna upole na douceur. No, alishalikuwa franga zangu ilikuwa na mimi mkononi mpapishe.
Aliaki mbongo na ngai, esengeli nga mpe nazongisela ye.
Hata labda ibada yako.
Peut-être azalaki ndeko na yo.
Wapendwa, haiwezekani bila Ukristo, bila kupata nguvu kutoka mbinguni za Yesu Kristo, haiwezekani kuvumilia kuchokozwa.
Bandeko balingami, makambo oyo ekoki kosalela epai na yo te soki ozali na bolingo kati na yo.
Wanasema la patience, yaani uvumilivu.
Balobi moto ya koyoka makasi
Et la résistance à la provocation, na kukua imara wakati unapochokozwa.
mpe kotelema ngwi ntango moto aye kosalela yo oyo elingi.
Wanasema haya ni matunda yenye itavunwa
Balobi ete mbuma oyo nyonso oyo bakolona yango
kwa mtu ambaye mtu wa upendo umepandwa ndani ya moyo wake.
na moto ekolonama mpo na moto oyo azali na bolingo kati na ye.
Ina maana kwamba lakini tuelewe ya kwamba sote hapa hakuna mtu mwenye anaweza kuipata bila kupokea Yesu Kristo, haiwezekani.
Jamais moto koyoka kozala makambo oyo soki Yesu Kristo aza kati na ye te.
Ukristo tu Yesu Kristo mwenyewe ndiye kutuletea ile mbegu.
Bobele bokristo, Yesu ye moko ye nde apesaki yango biso.
Wapendwa, upendo ni silaha ambayo inaweza kuzidisha moto.
Balingami, bolingo ezali monduki oyo ekoki kokitisa moto.
Upendo, kila mtu kikubali kupokea ile mbegu kutoka mbinguni,
Bolingo, soki motu nyonso alingi koyamba mbuma oyo euti na lola,
vita vya ndani ya makanisa vinaweza kuisha.
bitumba oyo eza kati ya mabota ekosila.
Ukikubali Yesu ndiye atende ndani ya moyo wako,
Soki yo olingi Yesu Kristo asala makambo kati na motema na yo,
hakuna mtu anaweza kumgusa wako kuua, hapana kuua hata sasa na kumsirikia kumchukia. Vita inaweza kuchukiana, ile vita haitakuwepo wapendwa.
moto akoki kosilikela ndeko na ye mpe bitumba ekosila.
Lakini hii ni kitu ya kwanza ambayo tunapata katika tu Kristo,
Ezali likambo ya liboso oyo tomoni kati na bokristo.
na hatuwezi kukipata nafasi nyingine.
Okoki komona yango esika mosusu te.
Na usipompokea hauwezi kukipata.
Soki oyambi yango te, okomona yango te.
Utakuwa na maîtrise kwa muda fulani,
Yo okomikitisa mpona makambo mosongolo.
unajania kwamba wewe uko mtu mzima na uko mtu mzima na uko mzima,
Yo ozali kokanisa ete oza moto na mayele, kasi oza mayele te.
lakini siku watakuchokoza.
Kasi mokolo moko bakosalela yo mabe.
Siku utasikia wanagusa kabila yenu,
Soki yo mokolo moko okoyoka ete bazwi ekolo na yo, soki bazwi libota na yo, bazwi mwana na yo,
kama unasikia wanagusa jamaa yako, wanapogusa mtoto yako, wanagusa labda ni mke wako, wanagusa labda ni bebe wako, reaction utafanya
peut-être bazwi mwasi na yo, peut-être bazwi mwana yo moke, makambo oyo okosala
itaonyesha kwamba kumbe baba Kristo kupokea.
ekolakisa ete mbuma ya bokristo ozalaki na yango te.
Kitu ya pili wapendwa, kitabu ni kupenda amri za Mungu.
Ya mibale, bolingo mpona mibeko ya Nzambe.
Kupenda amri za Mungu, hakuna mtu atabaka nayo.
Kolinga mibeko ya Nzambe, moto abotamaka na yango te.
Kitabu cha Warumi sura ya 8
Mokanda na Baroma mokapo ya 8,
fungu la kwanza hadi fungu la 7, au kuanzia 4 mpaka 7, yaani
molongo ya liboso ti molongo ya 7, kobanda na 4 ti 7, elobi ete na kobotama na biso, ntango masumu ekotaki kati na biso, esalaki biso tokóma bayini ya Nzambe.
inasema kwamba katika asili yetu sisi dhambi ilipotuingia ilitufanya maadui ya amri za Mungu. Asili yetu iko na opposition direct na amri za Mungu.
Moto na biso ezalaki ekabwanaki na Nzambe.
Kumbukeni ya kwamba Mungu baada ya kumuumba Adamu
Kanisa ete ntango Nzambe asilisaki kokela Adamu,
alikuwa mmoja na Mungu, urafiki na Mungu na malaika wote wa mbinguni.
azalaki na bomoko na Nzambe na banzelu na ye.
Wakati dhambi iliingia, akaenda kujificha uso wa Mungu.
Ntango masumu ekotaki, akendaki komibomba elongi ya Nzambe.
Aliposikia shida za Mwenyezi Mungu,
Ntango ayokaki matambe ya Nzambe,
kwa yule pale akaenda mbali sana.
akimaki, akendaki mosika na Nzambe.
Mungu anamkaribia, alienda mbali sana.
Nzambe apusanaki esika azalaki, apusanaki, akendaki mosika.
Kwa nini?
Mpona nini?
Kulikuwa force yetu na kwa sababu Mungu adui ile moyo wake.
Ezalaki na nguya moko ezalaki kokabola bango, boyini ezalaki kati na ye.
Ile damu ya uadui wa kuchukia Mungu na amri zake
Makila wana ezalaki kosala ete bayina mibeko ya Nzambe.
ndio yetu tumezaliwa ndani.
Yango nde tobotamaki na yango.
Yesu alipokuja sasa, yeye ndio ametuonyesha kwamba amri za Mungu ni nzuri.
Ntango Yesu ayaki awa, ye nde alakisaki biso ete mibeko ya Nzambe ezali malamu.
Akatupanguza ndani kuchukia amri,
Apakolaki biso koyina mibeko ya Nzambe.
hata kama ile vita ingali katika ulimwengu.
Ata te bolingo wana ezali ti lelo, balingami,
Lakini wapendwa, amri za Mungu kwa nzuri, haiko na ndani ya nafsi zetu. No, no, no.
mibeko ya Nzambe ezala malamu, Ezali mpona motu te, moto abwakamaki na yango te.
Nitaonyesha mfano mara kwa siku moja tu.
Akolakisa biso ndakisa na mokolo moko.
Yaani amri za Mungu inasema kwamba usiseme mubaya,
Mibeko ya Nzambe elingi ete oloba makambo ya lokuta te, okanisa mabe te, oyiba te, otuka motu te, obuka sabata te, osala ekobo te,
usiwaze vibaya, usiibe, usitukanane, usivunje Sabato, usizini, usiseme uongo hata moja,
oloba lokuta te,
kitu cha mwenzako usitamani.
ona eloko ya ndeko na yo te.
Ndio jinsi Mungu aliamuru.
Nzambe akanisaki kaka bongo.
Bora hizi zile amri ni huwa kila siku tunakufa kufaka kila siku.
Na mibeko wana nyonso, mikolo na mikolo tobukaka yango.
Kusema hata asubuhi mpaka saa 6 na anatenda dhambi, hata kuvunja zile amri.
Banda na ntongo na ye osali obungi mibeko wana, ezali makasi.
Si kitu chepesi. Na hapo unaikala tunaikala hapo mkutano hivi,
Na esika awa tozali mayangani,
mawazo yako yanakuwa safiri inaenda tenda dhambi nje nje ya mkutano,
makanisi na yo ezali kotambola kosala masumu libanda,
sababu uko na uadui kwa amri za Mungu
pamba te boyini eza kati na yo mpo na mibeko ya Nzambe, kati na makila na yo, kati na makanisi na yo.
damu yako, mafikiri yako. Sasa Yesu kuja kwake, wote waliompokea wakapokea habari njema, anakuwa na uwezo wa kutia ndani nguvu mwetu
Yesu koya na ye awa, baoyo nyonso bayambaki ye na koyamba sango malamu, apesaka bango nguya ya kotia nguya kati na biso,
za kupambana na uadui yenye kwa moyo wetu.
kobundana boyini oyo eza kati na biso.
Tunafurahia zile amri sasa
Nde sikoyo tokolinga mibeko na ye.
zinapoingia ndani mwetu. Sasa kitabu kinasema kwamba zinatusaidia kuwindawinda ubaya wote dhambi yetu ndani ya moyo wetu.
Ntango mibeko ekoti kati na biso, makomi elobi boye, esungaka biso
Wapendwa,
koluka mabe nyonso mpe mabunga nyonso oyo eza kati na biso.
kitabu cha Warumi sura ile ya 7 fungu la 7 na la 8
Mokanda na Baroma, mokapo na ye ya 7, molongo na ye, mokapo na ye ya 7, balobi boye,
zinasema hivi wapendwa, sura ya 7 fungu la 7:
mokapo ya 7, molongo ya 7, toloba nini?
basi tuseme nini? Sheria ni dhambi?
Mibeko ezali masumu?
Hapana hata kidogo.
Ezali kaka bongo te na yo te.
Lakini kama nisingalijua dhambi ila kwa njia ya sheria,
Ezalaki biso koyeba masumu te, kasi mpona tozali koyeba yango mpona mibeko.
kwa maana ni kama nisingalijua tamaa, kama sheria isingalisema usitamani.
Kolula te, mpe mibeko elobaki kolula na ntina te.
Yaani sheria ilipopia ambayo tulikuwa tunaona kama adui yetu,
Ntango mibeko eyaki, oyo tozalaki komona yango lokola moyini na biso,
ndio iliyosaidia kutambua kama kutamani ni dhambi,
yango nde esali biso toyeba ete kolula ezali mabe.
inasaidia kutambua kwamba wizi ni dhambi,
Ezali kosala ete toyeba ete koyiba ezali mabe, kosala ekobo ezali lisumu.
kuzini ni dhambi, kila ubaya wote ambao tuko nao ambao ilikuwa ni asili yetu katika asili yetu ya binadamu,
Mabe nyonso toza nango oyo ezalaki bolingo na biso na ntango ya kobotama na biso, mobeko epesi biso koyeba ete ezali mabe kati na biso.
sheria ikasaidia kujua kama ni kibaya hiki. Na ningali hii parenthèse, na ningali hapa
Eye ntango azali awa
wenyewe wanapingaga sheria za Mwenyezi Mungu, wenyewe wanaona kama anayekuhubiri sheria za Mungu ametuletea utumwa fulani,
na baoyo babundanaka na mibeko ya Nzambe, baoyo bamonaka ete soki batie yo mibeko ya Nzambe basali yo ozala moto mowumbu.
unasikia penda tu mafundisho yenyewe na sheria za Mungu
Yo olingi oyokama te oyo eza na mibeko te, oyo ya kobina, ya kosepela.
na ni ya kucheza kudunda, Lakini amri za Mungu mwenyewe izungumza, nasikia umfurahie.
Kasi moto oyo azali koloba mibeko ya Nzambe, ozali koyina ye te, ozali koyina ye.
Nikwambia kwa bila amri za Mungu huwezi kupata rehema ya Mwenyezi Mungu
Yeba ete soki mibeko ya Nzambe ezali te, okozala na ngolu na ye te, okozwa bomoi te.
na hutapata uzima. Ni mfano ambao unaonekana wazi.
Ezali ndakisa oyo polele.
Nani mwenye ameenda kwa mganga akampatia dawa
Nani kati na biso akei na hôpital mpe bapesi ye kisi,
na baada ya kila mchumba cha consultation bamtie laboratoire?
naino ye akoti na eteni ya consultation mpe akoti na laboratoire?
Unaweza kwa hospitali direct pa unakupitia katika chumba cha dawa.
Eske yo okokoma na hôpital directement bakotisi yo na eteni ya kobikisa, ya kopesa yo kisi?
Kwa nini haikuwake?
Mpo na nini esalemaka te?
Inafaa pale upite mchumba cha médecin uende kwenye consulter,
Ya liboso, osengeli kokota na eteni ya monganga esika akopesa, akoconsulter yo, akotisi yo na laboratoire, asenga yo makila,
akupitia mu laboratoire, akuombe damu, échantillon ya damu, akuombe échantillon ya uchafu,
akosenga yo bosoto,
mate au mekijua nini, kila kitu échantillon fulani.
pisoli na eloko mosusu,
Angalia kwenye microscope kama kuna nini kenye kusumbua mwili.
atala kati na microscope soki obeli nini.
Baada ya kutambua una mali gani, una kibaya gani, magonjwa gani na microscope,
Na nsima koyeba soki ozali na mabe nini kati na nzoto na yo, ye akokoma makambo wana na papier mpe akopesa yo na kisi.
anaviandika kwenye karatasi na dawa ile prescrit, Anakuchukua na kuambia sasa
Nde sikoyo akozwa wana kolobela yo, kota na eteni wana, bakopesa yo kisi.
uende mwa ile chumba pale, watakupatia dawa. Ni sheria za Mungu, ni sistema ya laboratoire.
Mibeko ya Nzambe ezali nzela ya laboratoire.
Hauwezi kumtumikia Yesu hivi
Jamais kokota komona na Yesu ozwa bomoi ekoki te kozwa ngolu.
ili upate uzima, haiwezekani upate rehema, ili upate neema ya Mungu.
Po ete ozwa ngolu ya Nzambe,
Lazima kwanza upite mchumba cha laboratoire ya amri za Mungu.
osengeli okota na eteni ya laboratoire kaka ezali mibeko ya Nzambe.
Ndio Warumi 7:7 ndio unapoingia ile chumba
Romains 7:7, maloba alobi soki okoti na eteni wana,
zinakuangalia mu microscope yazo zile amri
etalaka yo na talatala mibeko wana,
zinakwambia kwamba ulitamani,
yango nde ekolakisa yo ete olulaki, yo okomona ndenge oyibaki, tala ndenge osilikaki,
unaona jinsi uliiba, unaona jinsi ulisirika juzi, unaona jinsi ulisharati na mtu kwa mtu fulani,
tala ndenge osalaki ekobo na mwasi songolo, tala ndenge olobaki lokuta,
unaona jinsi ulisema bongo, unaona jinsi ulitamani kitu cha mwenzako.
tala ndenge olulaki eloko ya moto na yo, obukaki sabato ya Nzambe, tala ndenge osambelaki bikeko.
Sabato ya Mungu uliivunja sababu, unaona jinsi uliabudu sanamu, ile ni laboratoire.
Yango ezali laboratoire.
Alafu amri kwa kuwa hazikuponya pale, zinakuambia tu umekosea, hata kuponya,
Kasi mibeko ebikisi yo te, kasi ekozwa yo.
lakini kwa kuchukua kitabu cha Galatia sura 4 fungu la 23 kama Tanganyika nafikiri,
Mokanda na Bagalate 4, molongo na ye ya 23,
asema zinakuchukua zinapeleka kwa daktari sasa,
alobi ete ememaka yo te, ekotisaka yo esika docteur aza,
zinakuleta na prescription yazo, zinakutia mbele ya munganga atakutunza.
ememi yo liboso ya docteur oyo akobikisa yo.
Ndiye Yesu Kristo sasa.
Ye nde azali bobele Yesu.
Koko koko koko,
Abeti ekuke,
mtu huyo ameshikwa na magonjwa fulani,
moto oyo azwi maladi oyo
alivunja amri ya hii hivi na hivi, aliiba, alizini, anataya
abukaki mobeko ya Nzambe, abukaki mobeko, asalaki ekobo, ayibaki.
ile etapa. Yesu hawezi kufanyia kitu kama ile etapa haianza, haiwezekani.
Jamais Yesu kosalela ye eloko soki makambo wana emonani te.
Utambuzi wa dhambi kwa njia ya sheria.
Esengeli koyeba masumu na nzela ya mibeko.
Ndipo Yesu anaenda kuandikia sasa dawa, anakupa dawa, uniamini kwanza.
Nde sikoyo akokomela yo, Yesu akokomela yo ntango asilisi kopesa yo kisi, okondima.
Unakubali dhambi zako
Ondimi masumu na yo
hizi zenyewe sheria imekutenda kama umetenda, umekweli umezitenda, zikubali.
oyo mobeko efundi yo ete ondimi osalaki yango, nandimi nasalaki yango.
Ndio, nazikubali Bwana. Kama nazikubali sasa, dawa ili sheria zimekuua pale pale, ndio mshahara wao, mshahara wa dhambi.
Soki ondimi kisi, soki okweyaki na kosala masumu,
Lakini mimi uniamini, nitakuokoa, nitakupa kwa nafasi yako,
kasi ndima ngai nakokufa na esika na yo,
nitakulipia deni kwa sheria zenye zimekuona kifo bila kikufa tena.
nakofutela yo kufa oyo esengelaki okufa.
Lakini anapomaliza kukupatia ile dawa, anakupatia uwezo wa kutembea katika maisha mapya.
Ntango asilisi kopesa yo kisi wana, apesaki yo makasi ya kotambola kati na bomoi ya
Ndiye alimwambia mwanamke aliyezini
yango. Nde ayebisaki mwasi oyo asalaki ekobo,
hivi auawe na mawe na ulikuwa umezini, yeye mwanamke.
yo okufi te na kobwakela mabanga.
Yohana sura 8 wapendwa,
Yohana 8,
kuanzia fungu la kwanza hadi la 10, kamwambia wewe usizini tena.
kobanda verset ya liboso ti 10, ayebisaki ete kende kosala ekobo lisusu te.
Anapoenda sasa anaenda akipendeza sheria.
Ntango akendaki, ye akendaki na
Hizi sheria zilisemeka inatendeka ili tena zisikubali tena zimshike,
azalaki kotambola ndenge mibeko ezali koloba, mpo masumu ezwa ye lisusu te,
ili amri tena zimshike,
mibeko ezwa ye lisusu te.
na nimetenda dhambi zikosea.
Abuki yango.
Yesu alipokuja alituletea uwezo wa kupenda amri za Mungu, kutuambia umuhimu wazo, akatuonyesha uzuri wazo.
Ntango Yesu ayaki, apesaki biso makasi ya kolinga mibeko ya Nzambe, koyebisa biso motuya na yango, kolakisa biso bolamu na yango.
Shetani anatufanya kuchukia amri za Mungu,
Satana ye nde asalaka toyina mibeko ya Nzambe, pamba te ayebi esika ya mibeko ezali, masumu na ye ekoyebana.
kwa kuwa anajua kwenye ziko dhambi yake inatambulika, lakini kwenye hazipo dhambi haitaonekana.
Esika mibeko ezali te, lisumu ekoyebana te.
Tupende Kristo wapendwa, kwa kuwa anapotufundisha sheria
Tolinga boklisto, pamba te ntango ezali kolakisa biso boklisto, ezali po ete tozwa bomoi.
ili tupate uzima. Kitu la tatu ambapo Kristo alituletea
Makambo ya misato oyo boklisto epesaki biso,
inatutia ndani
ekotisaka kati na biso
kuepuka na kukataa dhambi.
Epesaka biso koyina masumu.
Nitapatia mfano.
Akopesa biso ndakisa.
Kitabu cha Mwanzo
Mokanda na Genèse 39, kobanda na molongo ya liboso kosuka na molongo ya 11,
39, kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 11, utakutana historia ya mwanajela jina lake Yosefu.
okokuta lisapo ya elenge moko nkombo na ye Joseph.
Yosefu alikutana Yesu alisema amemtia ndani nguvu za kuchukia dhambi.
Yesu Kristo akotisaki kati na ye makasi ya koyina masumu.
Na kama umeshindwa kuepuka dhambi kutembea naye,
Soki yo mpe olongi te koyina masumu, linga sango oyo, ndima sango oyo.
kubali ujumbe huu, kubali habari hizi. Kama umeipokea, ifanyie kazi, ifanyie kazi, utapewa nguvu za kuepuka dhambi.
Soki oyambi yango, esalela yo mosala, esalela yo makambo mosala, okozwa makasi ya koyina, ya kobola na masumu.
Yusufu alikuwa mtu wa kazi kwa Potifari huko Misri,
Joseph azalaki moto ya mosala na ndako ya Potifar.
kijana célibataire ambaye ana damu nzima, mnofu mzima, ameenea wote ni kijana.
Azalaki elenge mobali, azalaki moto na makila, moto na biteni ya nzoto nyonso, azalaki elenge mobali.
Mwanamke mke wa Potifari akamuita,
Mwasi ya Potifari abengaki ye, azalaki kolinga ye, alingaki asala ekobo na ye.
alikuwa anamtamani, ametaka zini naye. Yusufu pesa nakuhitaji, kuja nikutume.
Joseph andimaki, nazali na posa na yo, yaka natinda yo.
Anaingia msaloni, mwanamke yuko pale, ingia kumlango ya chumba yake.
Akotaki na salon, mwasi azalaki wana. Kota na ekete na ekuke ya chambre na ye, nga ngai awa, kota na chambre.
Mie huyu maîtresse, niko hapa, ingia mchumba. Kwa kuwa ni mtu wa kazi, akafikiri atafungua vitu au atafanya kazi fulani.
Pamba te ezalaki moto ya mosala, ayokaki ete akosala peut-être mosala songolo.
Anaingia, anakutana mtu yuko pale, akangoka moja yule yake,
Akotaki mwasi wana na elamba moko likolo,
mango ilikuwa kumbe kija anajisambia tu na kango kamoja, anaanza kumzungumzia amutie kwa ganja Yusufu.
ye alongolaki bilamba nyonso, amilataki elamba moko. Abandaki koyebisa ye makambo kitoko mpo asalisa ye masumu.
Kama nakupendaka, kama sasa kutamani, mie ndio maîtresse hapa,
Nalingaka yo, nalulaka yo, nga nde maîtresse na yo, ozali elenge mobali malamu.
kijana mzuri, tuko si wenyewe hapa, tuko si wenyewe hapa, hakuna mtu mwingine atatuona.
Alobi biso mibale nde tozali awa, mosusu azali komona biso te, nalingi olala na ngai.
Nataka ulale nami. Yusufu akawa na nguvu ambazo ilikuwa na neno la Mungu.
Joseph azwaki makasi oyo epesamelaki ye na mibeko ya Nzambe.
Yesu alimtia ndani uwezo,
Yesu akotisaki ye kati na ye makasi, alobaki: mama te,
akasema, mama, hapana, Bwana yako amenipatia uhuru wa kila kitu chote nyumbani, kila kitu chote na utawala juu yake,
mokolo na ngai apesaki nga kokamba makambo nyonso,
lakini hakunipatia hata wewe.
kasi apesaki nga yo te.
Mwanamke, hapana, hakuna atajua, Bwana yuko hapa.
Mwasi andimaki te, moto akoyeba te, mobali azali te.
Akasema hivi mstari wa 39 kitabu cha Mwanzo,
Na 9:10 alobaki boye na Genèse:
itawezekanaje mimi nimkosea Mungu wangu
ekosalema ndenge nini nasalela mabe Nzambe na ngai mpe mokolo na ngai?
na Bwana wako? Akatourner mgongo.
Ye atourner mokongo na ye.
Lakini kabla atourner, mwanamke alipoona kijana hataki,
Ntango mwasi amonaki elenge mobali alingi te, alongolaki bilamba na ye, abakisaki yango pene, atikalaki bolumbu.
akatosha nguo yake, akatupa pembeni, anabakia uchi hivi. Yusufu kwa kuwa alikuwa na uwezo kutoa na Mungu, ambayo tunakuwa na Ukristo halisi.
Joseph ye azalaki na makasi oyo epesamaki na Nzambe. Yango nde ezali bokristo ya solo.
Ambaye Yesu anasema kwamba waliokubali neno lake wote,
Baoyo nyonso bandimaki liloba na ye, baoyo basepelaki na liloba na ye, apesaki bango makasi ya kobiangama bana ya Nzambe, ya kolonga masumu, ya kobola na masumu.
waliofurahia neno lake, aliwatia ndani uwezo wa kuwa wana wa Mungu, yaani wa kushinda dhambi, wa kuepuka dhambi. Yusufu alipoona mwanamke hana mzaha
Ntango Joseph amonaki mwasi wana azali makasi,
na hawezi tenda dhambi, afadhali kufa,
mpe ezali malamu kufa koleka kosala lisumu,
anapiga hatua kwanza na pia akikimbia.
abetaki litambe ya liboso na kokima mbangu.
Mwanamke anamshika koti nguo yake hivi,
Mwasi azwaki elamba na ye, ntango asimbaki yango, Joseph akendaki mosika na mwasi wana.
anapotosha nguo yake, sasa ananyang'anya yeye kwa nguvu. Utatosha hii dawa wapi kama hauingia katika Ukristo halisi wa kweli?
Okouta na kisi oyo wapi soki oya
Katika dunia sasa hii imejaa mbaraka na mbaraka,
na mokili oyo etondisami na basi ya ekobo,
dunia hii imejaa watu wakitandika mtu wenyewe nje wapo
mokili oyo etondi na bato oyo bazali kolongola bilamba na bango Na kati ya baavenue nyonso, na baquartier na biso,
mkila avenue, katika kartie zetu, mahoteli zimekuja kuwa nyingi kama manyumba za kuishi ndani,
bahotele ekomi ebele lokola bandako.
kwenye nganda zimejaa.
Nganda eza ebele.
Lakini utaepuka uzinifu namna gani kama upokee Ukristo ndani ya moyo?
Okokimela kindumba wapi soki oza na bokristo kati?
Dawa halisi tu ni kupokea Ukristo, kukubali Yesu akae ndani ya moyo wako, atakuwezesha hata wamaraka wako namna gani, hata wakushike wako namna gani, utakuwa uko na vaccin, utakuwa kama vile uko chuma,
Kisi ya solo ezali kondima sango malamu, kondima ete Yesu Kristo afanda kati na yo. Akosalisa biso atako bato na kindumba bakokanga ndenge nini, ata bakosimba yo na makasi ya ndenge nini, yo okozala na vaccin, okomibatela, okozala lokola ebende, pamba te ezali na nguya oyo eza kati na motema na yo.
kwa kuwa kuna uwezo ndani ya moyo wako. Ukristo wapendwa, unatuletea vitu vingi sana.
Bokristo epesaka biso makambo ebele.
Na ukiwa Mkristo halisi hivyo,
Soki ozali mokristo ya solo ya ndenge wana,
utaepuka magonjwa yenyewe yanashika wengine,
okobundana na maladi oyo ezwaka bato te, okobika malamu na libota na yo,
utaishi na jamaa yako vizuri, utampenda mke wako, mume wako atampenda,
okolinga mwasi na yo mpe mwasi akolinga yo,
utapata matunda yenye au mema ambayo wengine nje hawana.
okozwa mbuma mpe makambo ebele malamu oyo bato mosusu baza na yango te.
Kitu kingine kupatia Ukristo
Likambo mosusu oyo epesaka biso bokristo
ni undugu ule ambao ni wa kweli.
ezali bolingo, bondeko ya solo.
Wapendwa, kwa illustration nipatie mfano mwingine.
Balingami, alingi apesa biso ndakisa mosusu.
Dunia ya leo kama haipati hii dawa, mimi na wewe tujiulize ingeishi namna gani?
Mokili ya lelo, soki ezwi kisi oyo te, nga na yo tomituna ekozala ndenge nini?
Kwa kuwa ni makabila mbalimbali dunia, na shetani amefanya makabila kuchukiana zaidi,
Pamba te awa na mokili mabota ezali ebele. Satana asali ete mikili nyonso ya mokili eyinana.
na imetabiriwa kwamba katika siku za mwisho makabila yatachukiana,
Esakolamaki ete na mikolo ya suka bikolo ya mokili ekoyinana, mikili ekosilika.
mataifa yatakasirikiana. Ni kitabu cha Ufunuo nafikiri sura 11
Ezali mokanda ya Emoniseli, mokapo na ye ya 11, molongo na ye ya 15, elobi ete mabota makosilika, moto akozala makasi
fungu la 15 na waza inasema kwamba mataifa watasirikiana. Mwenyewe kuna uwezo tu wa kufanya wanaosirikiana wapendane,
ya kosala ete bao bazali koyinana balingana.
ni mwenye kuwa ndani ya Ukristo.
Azali moto aza na kisi ya bokristo, ye nde akolonga baoyo
Yeye aliweza kuunganisha waliokuwa wanachukiana zamani,
kosala ete bao bazali koyinana kala,
kama vile watu walio wanavyochukiana
ndenge ti sikoyo bato ya lelo bazali koyinana.
na Wayahudi na Wasamaria, Wayahudi na Waroma.
Bajuif na Basamaritain, bajuif na Baromain,
Ni watu walikuwa na hekalu. Wayahudi hekalu yao kama ile nyumba refu, wanachama mur ya separation. Myahudi anaabudia hapa, Mroma anaabudia hapa, mtaifa hawako hawachanganyani.
Bayuda batongaki tempele oyo Moyuda azalaki kosangana awa te, mpe Basamaritain bazalaki esika na bango moko.
Lakini Yesu alipokuja, kitabu cha Efeso sura ya pili
Kasi ntango Yesu ayaki, mokanda na Efeso mokapo ya 2,
fungu ile ya sura ya pili Waefeso 2:11
mokapo ya 2, Baefeso 2, molongo na ye ya 20 ti 22,
na 12, anasema alipokuja akabomoa kile kibangano akakiangusha,
balobi ete ntango Yesu ayaki abwakisaki efandelo wana na se, asalaki Romain na Juif mpe Samaritain
akafanya Mrumi na Myahudi na Msamaria wakawa mmoja, wakachangia, wakashirikiana, wakakuwa fraternité unique complète.
bakoma motu moko. Asalaki ete Moyuda na Basamaritain bazala motu moko, balia elongo.
Ukristo wapendwa, yenye inahesabu kama huyu ni Mnande,
Bokristo yango oyo ezali kolakisa ete moto oyo azali Monande, oyo azali Hutu, oyo azali Tutsi, oyo azali moto ya lokola azali Mulega, oyo azali Katangais, oyo azali Kasaïen,
huyu ni Mhutu, huyu ni Mtusi, huyu ni Mtembo, huyu ni Mlega, huyu ni Katange, huyu ni Kasaye, huyu sijui ni Mlungwana.
peut-être azali moto songolo.
Ukristo yenye inatenganisha wale watu katika maisha yake haiko Ukristo.
Bokristo oyo ezali kokabola bato kati na bomoi na bango ezali bokristo te.
Ukristo halisi ambao tunapata kwa neno kwa Yesu ambaye alituletea
Bokristo ya solo oyo tozali koyamba kouta na Yesu Kristo ezali ya kobwakisa libota.
ni ya kuangusha ukabila wapendwa. Kama haijaanguka,
Soki bokabwani oyo ekwei na se, bokristo ekoti nano te.
Ukristo bado haujaingia. Na kwa kuwa ni mema tulipata mengi kwa Ukristo,
Pamba te ezali malamu koyamba bokristo oyo.
nataka nimalizie kwa kipengele kimoja ambacho Kristo alituletea.
Alingi asukisa na eteni oyo oyo bokristo eyelaki biso.
Wanasema yani, kitabu cha Methali 14 fungu la 16 14 16
Mokanda na Masese 14, 24 16, elobami boye:
16 inasema kwamba mtu asiyesirika, au nisome Mezali 24:16.
Awa na Lingala balobi po ete moyengebeni akokweya mbala sambo nde akotelema lisusu.
Balobi nini? Nimesema Mezali 24:16. Mezali 24:16. Mtu asiyesirika,
Soki moto oyo asilikaka te,
mtu asiyesirika anashinda ushujaa na nguvu aliyeweza kuangusha miji. Angalia kama chini yule ile iko pale. Mara kwa mara huwa maverse patanake. Mtu anayeshinda, excusez, ni Mezali inaandikwa kwamba aliyeweza kushinda mji akashinda na katika vita, akashinda vita mbalimbali, lakini asiweze kushinda hasira yake, angali tu mnyonge.
balobi ete moto oyo alongaka mboka te, moto oyo alongaka makambo nyonso, soki ye moko amilongi te, azali moto na botau.
Mwenyewe anaitiliza hasira yake,
Moto oyo ayebi kobatela kosilika na ye, moto oyo ayebi kobatela koyina na ye,
anaitiliza kiburi, aseme anashinda mwenyewe alipigana vita, akashinda, akateka miji.
azali akokani na moto oyo azwi mboka.
Fungu silipate haraka hapa hapa, lakini inasema kwamba mtu mwenyewe anajua kumaîtriser hasira yake,
Balobi ete moto oyo azwi ayebi kobatela kosilika na ye,
yule anashinda
moto oyo aleki
mtu shujaa katika vita,
moto na makasi kati na bitumba,
mwenyewe alipigana katika vita na vita katika miji mbalimbali.
oyo abundaki kati na bitumba mpe azwaki, alongaki mboka na mboka.
Itakuwa ni Mithali 14,
Ezali Masese 14,
ni 16:32, samahani, 16:32.
16 16 elobami boye: ye oyo akosilika noki te aleki bato makasi, mpe ye oyo akokanga motema na ye aleki mobuki na mboka.
Soma, unasema namna gani? Wanasema hivi wapendwa, 16:32 Proverbe.
Elobi boye:
Yeye asiye mwepesi kukasirika ni mwema kuliko mwenye uwezo. Yeye asiye mwepesi kukasirika,
ye oyo asilikaka noki te,
yeye asiye mwepesi kukasirika ni ambapo anasema ni mwema, Mungu anasema sema ni shujaa, sio zingine,
ye oyo asilikaka noki te azali moto makasi,
kuliko wenye uwezo.
aleki bato na makasi.
Naye anayetawala roho yake ni mwema kuliko yeye anayekamata mji.
Mpe ye oyo akokangaka motema na ye aleki mobuki na mboka.
Katika shule za duniani hakuna shule yenye kutufundisha labda faculté au leçon yenye kuwezesha kumaîtriser moyo wako,
Na biteyelo ya mokili, eteyelo ezali te wana mokili ya kosala ete yo moko oyeba kobatela makanisi na yo po osilika te.
eti ili usisirike. Imeandikwa hivi, Yesu mwenyewe ndiye ana uwezo wa kutupatia kutoweza kusirika wakati tunapokasirika.
Ekomami boye: Yesu ye moko, ye nde azali na makasi ya kolongisa biso kosilika noki te.
Kitabu cha Commentaire Biblique,
Mokanda na commentaire biblique,
na tunakumshia hapo
nde esika wana tokosuka.
Commentaire Biblique
Mokanda ya kolimbola
kwa kutafsiri hii fungu
mpona kososola makambo oyo,
walieleza vifuatavyo, wapendwa.
balakisaki makambo polele boye.
Ni Proverbe 14 tumesoma Commentaire Biblique,
Masese ezali mokanda ya commentaire biblique,
wanasema hivi:
balobi boye
il n'est pas, il tient compte commentaire biblique sur Proverbe 14, 42. Nous ne devons pas considérer les ennemis comme les ennemis, tous ceux qui ne nous reçoivent pas avec un sourire sur les lèvres, avec des démonstrations d'amour. Kwa ile verset walitafsiri hivi:
na verset wana balimboli yango boye:
wote ambao tunaona kwamba hawaonyeshi upendo kwetu au kucheka tunapowakaribia,
baoyo nyonso tozali komona ete balakisi bolingo mpe koseka te,
tusione kwamba ni maadui zetu.
tomona bango lokola banguna te.
Il y a beaucoup plus facile de se comporter comme une nature que de vaincre la mauvaise humeur. Iko vyepesi Kukufa, kujitoa mhanga, unakufa katika mambo fulani,
Ezali noki komipesa mpe na kokufa na makambo, okozala moto ya kokufa mpona bandeko mosusu, kokufa mpona bondimi, kokufa mpona ekolo songolo.
kukuwa martiri, kukufa kwa ajili ya imani hata kukufa kwa ajili ya kabila fulani. Najua tu mniue, lakini jivange.
Na mipesi mpona kufa ezali noki.
Hata ile iko vyepesi sana kuliko kushinda kuwa na mauvaise humeur, hali mbaya katika moyo na katika mafikiri, kuishinda.
Ezali makasi koleka kozala kokufa mpona masumu oyo eza nango,
Nous devons mauvaise humeur ni kuwa na hali mbaya, yaani
kozala na lolenge moko,
kutokuwa na uzuri, kutokuwa na kufurahisha, furaha moyoni, furaha kwenye uso, katika usemi kuonekana kwamba tu kuna kitu hiki na kuvunjia moyoni, ndio mauvaise humeur.
kozala moto ya bisengo te, kozala moto oyo azali komona na mabe mpona makambo oyo basalisi ye.
Wanasema iko kitu kubwa tena ngumu
Ezali likambo makasi mpe monene
kushinda kuliko kuitoa mhanga kufia kabila au kufia dini.
kolonga mpe kokufela ekolo songolo.
Nous, wanasema nous devons donner aux autres un exemple sans nous arrêter à cette offense insignifiante pour défendre nos droits. Mkristo anapaswa kuishi hivi.
Mokristo basengeli kobika boye.
Tunapaswa kuonesha wengine mfano ya kwamba
Tosengeli kolakisa bandeko ndakisa ya koyeba ete
kila mara tunapochokozwa,
ntango nyonso bazali kobundisa biso,
wanasema offense insignifiante, kukosea, wanakosea tu kadogo tu,
tosalela yo masumu, lisumu oyo tozali komona lokola moke,
tusikuwa mbio kudéfendre nos droits.
tozala bato ya noki ya komidefendre.
Katika Ukristo kitu kama unasema kitu nzito sana, unaweza kutokuja Sabato, kutozini, kutoiba, kutoua, lakini kukuwa kimya
Na kati na bokristo, makambo oyo bazali koloba ezali makasi. Okoki kobuka sabata te, ozali kosala ekobo te, koyiba te, koboma te, kasi kozala moto ya kimia.
wakati kumekuwa kukukosea kadogo,
Soki moto asali yo likambo mabe, komibatela
kukuwa na maîtrise. Aseme ni kitu ambacho lazima tukionyeshe kama tupekee kweli Ukristo ndani ya moyo wetu.
ezali likambo oyo ya kolakisa po toyebisa bato ete bokristo eza kati na biso.
Nous pouvons nous attendre à ce que des faux rapports circulent à notre sujet. Lazima tujue kwamba katika maisha yetu kutakuwa watu wengi watatusengenya, watatuteta.
Tosengeli koyeba ete kati na bomoi na biso bakozala bato ebele baoyo bakoloba mabe mpona na ntina na biso.
Si ajabu katika Ukristo ile itendeke kwako.
Ezali kokamwa te makambo esalema kati na bokristo na yo, esalisa yo bitumba te, ozala moto ya komonisa te, pamba te balobi yo awa mpe kotuka yo esika songolo.
Isikuletee vita. Usivimbe kwa kuwa wamekusema hapa na pale wakikuteta. Unajua mama fulani kitu kuwaka.
Oyebi mama songolo alobaki, mama wana azalaki moto ya lolendo,
Ule anajifunaka. Manguo yake ni kuonyesha manguo kila mara kila Sabato.
bilamba na ye mikolo na mikolo ezali kolakisa bilamba ye ya sika.
Unajua baba fulani.
Oyebi papa songolo?
Tujiatane, tujue kwamba utasema upende usipende.
Toyeba ete bakoloba yo,
Na sasa ujue kwamba katika Ukristo
oyeba ete kati na bokristo na yo, pamba te ozali na bolingo kati na yo,
kwa kuwa una mbegu ndani ya moyo, kwa kuwa ile mti inapanda ndani yako,
nzete wana elonami kati na yo,
wakuvuna huko kujinyamazia,
babuka kati na yo kozala moto ya kimia, bamona kati na yo mbuma ya kozala moto mpiko, bamona yo mbuma ya komibatela.
wakuona tunda la kuvumilia, wakuona tunda la maîtrise. Leçon wanasema mais si nous suivons une conduite juste, si nous restons indifférents devant ces choses, les autres aussi seront indifférents. Utakapokuwa umechokozwa mpendwa,
Soki omoni ete basali yo likambo,
wako wamepanda biashara kwa wametapea hapa na pale habari za uongo juu yako.
soki bapanzi lokuta na ntina na yo,
Asema utakapojionyesha indifférent, kutojali ile matetezi,
soki yo omonani lokola moto oyo azali kotalela makambo wana te,
unapokuwa kama vile hawakusikia hata kitu kusema,
soki okomisala lokola moto oyo ayoki makambo wana te,
nao utafikia mule eleze ile maelekezo yao, utanyamaza.
ekokoma mokolo moko makambo oyo azalaki koloba na yo ekokoma nye.
Hii maîtrise, hii dawa
Komibatela oyo yango nde kisi ezali komona kati na bokristo.
ni katika Ukristo tu, lakini nje ya Ukristo hii haiwezekani.
Libanda ya bokristo makambo oyo ekokoka te.
Laissons à Dieu le soin de notre réputation. Kuachia Mungu si Yeye mwenyewe ndio ainue sifa zako mwenyewe.
Totikela Nzambe ye moko abutisa bonzenga na biso.
Mkristo apigania sifa zake.
Mokristo abondelaka lokumu na ye te.
Hapana, wanaacha watu wakanisikia mubaya.
Esalaki ete bayokanga te mabe.
Walikosea hivi na hivi.
Basalaki boye.
Alikata kwa fulani.
Atukaki ngai.
Ile yote acha Mungu yeye kasafishe ile yote.
Makambo wana nyonso Nzambe apetola yango.
Et nous démontrons ainsi que comme fils et filles de Dieu, nous sommes maîtres de nous-mêmes. Ndipo utakapojinyamanzia,
Nde sikoyo okozala moto ya kimia.
unajielekeza kwako na kusema,
Yo okomika okosala ete momio na ndenge azali koloba yo,
unaona kusema, wanamwangalia kama msio kuona,
okotala lokola moto oyo azali kotala te.
watatuona kama sisi ni wavulana na mabinti wa Mungu.
Bakomona biso lokola basi mpe mibali ya Nzambe.
Mkristo, kitabu kinasema kwamba hawako na vengeance, alilipiza kisasi.
Mokristo, mokanda elobi ete ye asalelaka moninga na ye likambo mabe te.
Kitabu cha Warumi 12:17
Mokanda na Barome 12 verset et puis 18 elobi boye:
na 18 kinasema kwamba na ni kitu Kristo tulituletea,
ezali likambo mosusu oyo Kristo apesaki biso,
tusilipize kisasi, Mungu mwenyewe atatulipizia kisasi mwenyewe.
kosala likambo mpo na ndeko te, kasi Yesu Kristo ye moko akozongisela ye.
Kama tumekuwa na jambo la kutaka kujilipizia kisasi,
Soki mbuma ebotami kati na biso ya kosalela bandeko mabe,
kama kumekuwa sababu za kutaka kujilipizia kisasi,
soki likambo esali ete biso tosalela bandeko na biso mabe na oyo basalelaki biso,
tumkumbuke Daudi
tokanisa David,
ambaye kitabu cha Samueli 24
mokanda ya Samuele ya liboso 24,
alimkuta adui wake Sauli mfalme
akutaki moyini na ye da Saul
katika shimo kwenye alikuwa amepumzikia.
esika azalaki na liziba na kopema.
Wapendwa, ilikuwa sasa ni leo nakuja kile mfalme ilete leo
Soki bandeko ezalaki lelo oya na esika wana,
uilinganishe na watu wanaogombana wanaochukiana katika siku za mwisho leo.
okokanisa yango na bandeko oyo bazali koyina na lelo.
Daudi alikuwa alipumzikia fasi
David azalaki kopema esika moko, azalaki na liziba moko,
iko mshimu fulani, adui anamuuliza Sauli mfalme.
moyini azalaki koluka ye mpo aboma mokonzi.
Sauli hakujua kwenye anajificha.
Azalaki esika ya komibomba.
Anapoingia katika ile shimo hiyo Daudi alikuwa ndani,
Ntango akomaki na libulu esika David azalaki, na komona David te,
bila kumwona Daudi, anasema akajifunika miguu pale mfalme.
abwakisaki elamba na komibomba.
Daudi kwa kumwona akaona ya adui wangu anamtokea nimuue, alimtokea nani mkuki mfeta ya kwake,
David ntango amonaki ye, amonaki ete moyini na ye azali koluka ye mpo aboma ye.
alimobilizia wa militaire wako wanaenda milima na milima,
Asalaki basoda baluka ye na ngomba na ngomba.
ndio wale sasa amemkutana aemete na haiko namuona kama ule mliko na winda anamleta mwenyewe hapa.
Akutaki ye esika azalaki, ye azalaki koyeba te.
Ni Samuel 24 verset ya 6.
1 Samuel 24 kobanda 6.
Basi Daudi asema alipomuona
Ntango David amonaki ye,
asema ingelikuwa sema ni mtu anayekuwa na Ukristo ndani ya moyo,
soki azalaki moto oyo aza na bokristo kati na motema na ye te,
angesema adui wangu amekuja miguuni mwangu, Mungu anamleta nimuue hapa.
asengelaki aloba ete Nzambe aye na ye mpo na aboma ye awa.
Lakini asema alipomuona akakata sehemu ya nguo yake
Ntango amonaki ye, azwaki eteni ya elamba na ye, azwaki yango.
akaibeba. Alipofika ngambo akamwita Sauli mfalme.
Ntango akomaki na ngambo, abengaki mokonzi Saul: "Mbote, mbote mokonzi,
Jambo mfalme, jambo mfalme. Lakini umeona kwenye nguo yako?
oyebi elamba na yo?"
Mfalme akamwambia, yo Daudi ni wewe.
Mokonzi alobaki: "Yo nde David?"
Akasema umekuwa mwenye haki kunizidi.
Alobaki: "Okomi moto ya bosembo koleka ngai.
Ya Daudi, Mungu akubariki basi.
Nzambe apambola yo David."
Wapendwa, Ukristo ni projet Mungu mwenyewe alianzisha.
Balingami, bokristo ezali mwango oyo Nzambe abandaki yango.
Na tukubali kipokee ndani ya mioyo yetu.
Tondima koyamba yango kati na mitema na biso.
Itatusaidia kuwa na tabia zenye sasa tuwe wana wa Mungu vilivyo.
Ekosala ete tozala na bizaleli ya kosala tozala bana ya Nzambe, tobika na bomoi ya bosantu.
Tuishi maisha matakatifu wapendwa. Tukubali ile mtu kutoka mbinguni pale ndani ya mioyo yetu.
Tondima ete nzete ya bomoi ekola kati na biso.
Ili tuwe na upendo katika maisha yetu.
Tozala na bolingo kati na mitema na biso.
Itupende tutoke kupenda amri za Mungu.
Epesa biso kolinga mibeko ya Nzambe.
Itulinde kujiinua.
Esala ete tozala bato ya komikitisa.
Ituondoe ndani mbegu za hasira hasira kila saa.
Elongola kati na biso kosilika ya noki.
Itoshe ndani yetu tamaa za wizi, za uzinifu na uasherati, ituondoe ndani.
Elongola kati na biso kolula koyiba mpe kosala ekobo.
Itulinde kuchukiana katika hali ya leo ambayo Makabila yakasirikiana,
Ebikisa biso boyini oyo ya mabota ya mikolo ya lelo.
Itulinde kujilipizia kisasi kwa maadui zetu,
Ebatela biso kolinga banguna na biso.
Tuwe wana wa Mungu tulivyo kama alivyotupangia.
Tozala bana ya Nzambe ya solosolo ndenge ezali mwango ya Nzambe.
Hiyo ombi kila mmoja wetu, na tupokee kwa upendo, kwa hamu.
Yango nde ezali libondeli na moko na biso. Na yango na bolingo mpe na posa.
Katika Yesu Mwokozi wetu, amena.
Yesu Kristo, amen.
Twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Twende baba,
Twende tufanye kazi, hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Ona wa baba wa leo hawajali, wafanana na dunia hii.
Tufanye kazi. Hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Naona wa mama nao hawajali, wafanana na hao wengine.
Tufanye Hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Vijana wa leo hata wasichana wafanana na dunia hii.
Tufanye Hatari ni mbaya siku hizi ndugu, twende tufanye kazi.
Twende baba,
Twende tufanye kazi.